Yaani wewe unakwenda motoni huku unajiona, anayeshabikia mziki, anayesikiliza mziki na mfanyaji mziki wote motoni. Huo ndo ukweli. Maana kuna watu wengine sio na nini najiliwaza, hakuna kujiliwaza kwenye mziki. Mziki ni haramu mutlakun. Tunanyoosha maelezo hayo. Jue kabisa hii.
Utasikia bwana, leo najifariji na ngoma fulani ya msanii.
Allahu akbar. Hivi unajua adhabu ya mtu anayesikiliza mziki? Adhabu ya mtu anayesikiliza miziki kupitia masikio yake unaijua?
Muziki ya kidunia sio ya gospel.
Miziki ya kidunia. Nasemea hapa miziki ya kidunia. Unaijua? Siku ya kiyama mtu anayesikiliza miziki itachukuliwa kitu mfano wa shaba. Ile shaba itachemshwa, itatokota ile. Alafu itakuwa inamiminwa kwenye masikio ya msikilizaji miziki. Itamiminwa kupitia masikio ya mtu anayesikiliza miziki. Waacha waendelee kusikiliza miziki yao. Sisi tunakumbusha tu.
Na bado vijana wanazidi kuingia kwenye huo huo muziki japo ni dhambi.
Ni dhambi yeye, kwa sababu sehemu ambayo sheitani ana nguvu ni kupitia mziki. Wewe uliwahi kuona wapi mwanamuziki akawa hata anachana anaimba labda yo muabudu Mwenyezi Mungu, swali swala tano, hivi na hivi? Wapi wale kuona hivyo? Harmonize kiumri mimi ni mdogo wangu. Namwambia tu bwana Konde Boy ndugu yetu, angalia staili ya maisha, kuna Mungu pia,
Na ala.
kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni Muislamu. Mimi nishafika mpaka kwao Chitoholi kufanya mihadhara, nimefika Mitandaimba huko na ndani.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbisha.
Bwana, baada ya siku ya jana mtandaoni kuonekana kuna klipu ya mwanamuziki Harmonize kama alikuwa anafanyiwa makeup hivi, nikaona comment ni nyingi kwelikweli. Baadhi ya watu walikuja juu wakasema kwamba Harmonize mbona amezidi vibweka, amezidi sasa mambo huko anakoelekea kama sio hivi. Lakini kuna jamaa mmoja akasema kwamba Harmonize yuko location, maandalizi ya video. Sasa nikaona bwana, nije kwako Sheikh Jangri uzungumze na wewe kama kiongozi wa dini. Nini ambacho uligundua pale baada ya kuona Harmonize anafanywa makeup? Karibu Sheikh. Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mimi nilichokiona nimestuka kwa kijana wa kiume au vijana wa kiume, kadri siku zinavyokwenda mambo yanaharibika kwa kweli. Mambo
Yanaharibikaje kijana anafanywa makeup?
yani jamii kwa ujumla inaharibika. Unajua siku zote Waswahili wanamsemo unasema ule mkojo mdogo mdogo ndio unaoloanisha nguo. Sasa hivi vijana wengi hawa wanaoingia kwenye sanaa na waliokuwepo kwenye sanaa wanawafuata wale wasanii kwa kuona kama ndio vioo vya jamii. Sasa hivi bwana, hata kama una familia yako, kama ni watu ambao unafuatilia mitandao, unafuata trend za wasanii, inabidi uwe makini na kizazi chako na watoto wako pia. Kwa mazingira kama hayo, mimi nimestuka sababu mtu kama Harmonize ni mtu ambaye ukimwangalia ni mtu mwenye misuli yake, ni kidume haswa ukimwangalia muonekano. Sasa yale mambo kidogo ni mambo ambayo kwa kweli hayapo katika utaratibu mzuri.
Yuko location anaandaa ngoma pale, video ile maandalizi ya video.
Pamoja na kwamba unakuwa unaandaa ngoma unafanya nini, lakini inatakiwa uangalie. Mtume swalla salam sisi anatuambia Waislamu, idha arata an tafalu amra, ukitaka kulifanya jambo fatadabbara akibatahu, liangalie mwisho wake.
Yani issue ni the end.
End, angalia mwisho. Tena anasema wa in kana khaira, kama mwisho wake ni mwema, Mtume anasema famdhu, lifanye. Wa in kana shara, kama mwisho wake ni mbaya, fantahu, achana nalo hilo jambo.
Fantahu.
Fantahu hiyo, achana nalo. Sasa bwana Konde Boy yale mambo anaweza leo asiaone athari yake, lakini mwishoni athari inaweza kuwa mbaya zaidi kwa jamii inayomzunguka. Na tunawasema wale kwa sababu ni Waislamu wenzetu, hatuwasemi kwa lengo baya, tunawakumbusha. Harmonize mimi nimkumbushe jambo, yaani mtu ambaye upepo wake bado haujakaa vizuri kidogo, pamoja na kwamba ni usanii ni kazi, lakini namwambia tu kwamba mkumbuke Mwenyezi Mungu, na wasanii wote watakuwa mkumbuke Mwenyezi Mungu, wasichupe mipaka, kwa sababu ni vijana wa Kiislamu hawa. Wasanii wote wakubwa nchi hii ni Waislamu, wengi ni Waislamu. Diamond ni Muislamu, Harmonize ni Muislamu, Alikiba ni Muislamu, umenielewa vizuri? Kuna wengine wengi, Mario ni Muislamu, sasa Mario. Kwa hiyo wasanii wengi ni Waislamu. Kwa hiyo Nawakumbusha vijana, kuna dunia lakini pia kuna akhera inakuja.
Vitu viwili hivyo.
Vitu viwili hivyo lazima kwenye umri wako uchakate. Ndio leo una mashabiki, lakini siku ukizikwa unakosa mashabiki. Shughuli inakuwa imeishia pale, unabaki wewe na Mungu wako tu basi.
Unadhani kuna chochote ambacho baadhi ya vijana wa kizazi hiki wanaweza wakaiga kwa Harmonize?
Kwa kweli ni mfano ambao sio mzuri, na Harmonize amekuwa na bahati. Mimi niseme ni bahati, kwa sababu ukiwa unakosolewa na mashehe na viongozi wa dini, mimi naona ni bahati. It means kwamba Mwenyezi Mungu wewe bado anakupenda. Ndio maana wale watu wanawachuoni, viongozi wa dini wanakuwa wanakutaja, kwa sababu ni ishara kwamba wewe bado una elementi ambazo Mungu anakuhitaji urudi kwenye mstari. Dalili ya mwanaume kutoboa pua ni kujifananisha na mwanamke, kuvaa hereni ni kujifananisha na mwanamke, na wewe ni mwanaume. Laana Allahu rajulu, amelaaniwa mwanaume, yalbisu libisata almar'ati, mwenye kujifananisha na mwanamke, walmar'atu talbisu libisata rajul, na mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume. Sasa ukiona mashehe wanakuzungumza, wanawachuoni wanawazungumza, wanataka nyinyi, wanawapendeni, na Mwenyezi Mungu pia bado anawapendeni, hamjapotea, mrudi kwenye mstari.
Na imani kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba shehe unatafuta upepo kwa Harmonize kwa namna unavyomzungumzia. Hii unaweza ukaichukuliaje ama unaweza ukawajibu nini wanaosema kwamba labda ukimzungumzia Harmonize unataka kwenda mjini, Shehe Sharif Jangri?
Mimi sidhani kama natafuta upepo kwa Harmonize, kwa sababu umaarufu mimi sidhani kama kwangu una faida ya aina yoyote. Kwani kuna watu wangapi walikuwa ni maarufu wako wapi sasa hizi?
Hatuko nao
Hatuko nao. Matajiri wakubwa wako wapi? Wakina Michael Jackson wako wapi sasa hivi? Si hawapo duniani. Haya, umaarufu wao umewasaidia nini? Mimi hapa tunazungumza haki lillahi, kwa sababu wale watu wanafuatiliwa na watu. Kwa lazima na sisi tumwambie kwa maneno yaliyokuwa ya busara na hekma. Harmonize kiumri mimi ni mdogo wangu. Namwambia tu bwana Konde Boy, ndugu yetu, angalia staili ya maisha, kuna Mungu pia,
na ala
kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muislamu yule. Nimeshafika mpaka kwao Chitoholi kufanya mihadhara, nimefika Mitandaimba huko na ndani. Nimefanya mihadhara kwao. Tena bwana hapa ndio kwa kina Harmonize.
ulionyeshwa pale
Mashallah, Waislamu ni wengi sana kijijini kwao. Wengi kweli kweli. Kwa hiyo tunakumbusha fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Tunakumbusha sio Harmonize peke yake, Diamond, Harmonize, dunia hii tunapita. Lakini pia mbali na ujana uliokuwa nao leo, kuna uzee pia unakuja. Umenielewa bwana? Kuna siku utajutia hayo unayoyafanya.
na kujuta baadaye.
Kuna kujuta shehe, kwa nini usijute? Unafanya maasia, kwa nini usijute? Sasa mimi naye kukumbusha hayo mazuri, na mtu anayekwambia yule shehe achana naye atafuta upepo, wewe mwenyewe utapima hapo kama mimi natafuta upepo au nakukumbusha na kutakia kheri kwenye maisha yako.
Kwa hiyo yeye mwenyewe achukue maneno yapime.
Ayapime mwenyewe, angalie. Kwa sababu unajua hakuna mkamilifu duniani tunasema. Lakini pia Harmonize ana kwake na mwingine ana kwake. Lakini kuna kule kuzidiana, yani watu wanazidiana makosa. Makosa ambayo yanaonekana waziwazi kwa jamii lazima tuyakemee. Kwa sababu kwenye Uislamu tunaambiwa ukiona baya likemee, ukishindwa lichukie. Kwa sisi tunakemea kwa sababu yule bwana ni mtu mkubwa na ni kioo cha jamii. Kwa lazima tukemee kwa watu ili watu waweze kumuona akiwa katika hali iliyokuwa nzuri. Katika sehemu ambazo imani imejaa ni Mtwara. Mtwara kuna mashehe shehe kweli kweli. Babake yule nasikia ni mwana wa chuoni swala tano. Simba kwenye nyimbo ameimba yule. Atapokea tu ushauri. Na mimi namshauri kwamba hizo habari anatakiwa aachane nazo, arudi kwenye mstari, Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia biidhnillahi karim.
Una imani atarudi kwenye mstari?
Atarudi inshallah. Atarudi inshallah.
Namna anavyofanya muziki wake unamuonaje kiujumla?
Namna anavyofanya mziki sisi katika dini ni haramu, bila kupindisha maneno. Muziki ni haramu kwa wanamuziki wote wanaofanya muziki ni haramu. Yaani huo ndio ukweli. Yaani hiyo mtu akubali akatae, muziki ni haramu, ni dhambi.
Ni dhambi.
Na ukifanya muziki we moja kwa moja wewe ni motoni tu. Tena bila hesabu. Yaani wewe unakwenda motoni huku unajiona anayeshabikia muziki, anayesikiliza muziki na mfanyaji muziki wote motoni. Huo ndo ukweli. Maana kuna watu wengine sio na nini najiliwaza, hakuna kujiliwaza kwenye muziki. Muziki ni haramu mutlakun. Tunanyoosha maelezo hayo. Jue kabisa hii.
Utasikia bwana, leo najifariji na ngoma fulani ya msanii.
Allahu akbar. Hivi unajua adhabu ya mtu anayesikiliza muziki? Adhabu ya mtu anayesikiliza muziki kupitia masikio yake unaijua?
Muziki ya kidunia sio ya gospel.
Miziki ya kidunia. Nasemea hapa miziki ya kidunia. Unaijua? Siku ya Kiyama mtu anayesikiliza muziki itachukuliwa kitu mfano wa shaba. Ile shaba itachemshwa, itatokota ile. Alafu itakuwa inamiminwa kwenye masikio ya msikilizaji muziki. Itamiminwa kupitia masikio ya mtu anayesikiliza muziki. Waache waendelee kusikiliza muziki yao. Sisi tunakumbusha tu.
Sasa kama muziki ni dhambi na bado vijana wanazidi kuingia kwenye huo huo muziki japo ni dhambi,
Ni dhambi yeye, kwa sababu sehemu ambayo sheitani ana nguvu ni kupitia muziki. Wewe uliwahi kuona wapi mwanamuziki akawa hata anachana anaimba labda yo muabudu Mwenyezi Mungu, swali swala tano, hivi na hivi? Wapi wale kuona hivyo? Utasikia tu mapenzi, sijui mguu umefanyaje, sijui vitu gani. Hayo ndio mambo ambayo watu wengi wanayakimbilia, lakini kimsingi miziki inahamasisha mambo ambayo sio mazuri kwa mujibu wa Uislamu. Yaani hapa mimi nazungumza sio kwa mujibu wa Uislamu, muziki ni haramu. Yaani ukiona mtu anashabiana maisha yake, anang'ania muziki, ni wa kumwombea sana. Mtu muziki ukishamuingia sana, wallahi nafsi yake kuwa hai tena inachukua muda mrefu.
maana anakuwa ametawaliwa na muziki.
Ndio maana kuna wengine wanatukana Mungu humo humo. Ukisikia kuna baadhi ya wanamuziki wa Ulaya wanatukana Mungu.
Ulaya huko.
Wanamtukana Mungu.
Kuna mpango wowote ama mikakati ya kumtafuta Harmonize japo uzungumze naye neno moja la kumshauri namna ya kuenenda njia fulani kwenye muziki wake?
Mimi kumtafuta Harmonize sidhani kama na haja ya kumtafuta, ila tu namuheshimu. Ni kijana ambaye historia yake huko nyuma mimi sijui, kabla ya kuingia kwenye mziki ilikuwaje, leo mpaka anakuwa mwanamuziki mkubwa na nini, siwezi kujua wala siwezi kuingilia hayo, ila kama itapatikana fursa na kutana naye tunapeana nasaha. Ujue nasaha bwana mnapeana, ila kuna kukataa na kukubali. Natumia nasaha kwa lugha nzuri, kama atazipokea iwala bwana, kama atazikataa basi yote ni kheri.
Muda mwingi anakuwa zile anakohoa yoyo, tunazijuaga zile.
Bwana, ndo fahari ya vijana tena, vijana ndio fahari zao, yani kukohoa ndo maisha aliyojichagulia, ndo ujana tena. Kwa hiyo tunawanasihi, tunawaambia kwamba haya maisha ya dunia ni ya kupita tu.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbisha.